Even as President Uhuru Kenyatta led the nation in the first of a three-day public viewing session as part of a final send-off for former President Daniel Arap Moi, hundreds of Kenyans traveled from across the country to offer their final respects to a man many of them grew up knowing as their leader. KTN's Timothy Otieno now reports.
They began arriving even before the official program for the day commenced. And as the body of the country's second and longest-serving head of state made its way to parliament,
Harambee! Nyayo! Harambee! Nyayo wapi? Nyayo wapi? Chama ni gani? Wewe chama ilikuwa moja, acheni kuniangusha.
Esther Auma, who likes to call herself a true Kenyan patriot, was busy psyching up the crowd for a historic moment that has since been witnessed just once before. In her trademark Kenyan-themed attire, Esther stood out from the crowd, turning up to give her final goodbye to a man she says defined her childhood and redefined the way she knew her country.
Marehemu alikuwa anapenda amani, hakuwa anataka vita, na alikuwa anapenda raia, ambapo angeweza kupita barabarani, alikuwa anahamasisha watu wanaenda kusimama barabarani, anachomwa kichwa ndani ya gari, tunamsalimia. Si kama saizi, sisi saizi tunasikianga tu president ndio amepita, hata tujue amepitia na wapi.
She was among the first people to arrive here, leaving her house in Umoja Estate at 5:30 in the morning to ensure she was first in line. But if you think Esther's a true patriot, then you haven't met 71-year-old Jacinta Wambui. The granny braved the scorching sun, the huge crowds and the tight security to make her way inside Parliament for the first time in her life, if not, but just to view the remains of the man she adored and admired in her youth.
Walikuwa wakipendana sana na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sisi sasa tupendane, tupendane.
Hers is a message echoed by the many who chose to exploit the first day of public viewing to pay their last respects.
Kwa siku moja tumekuja kuchukuliwa KBC na Bwana Linjiru, akatuambia mnatakana State House, anatuambia twendeni, mzee Moi amekasirika, twendeni mkamchekeshe ndio hasira ishe. Manake mzee Moi alikuwa anampenda sana marehemu mzee Ojwang.
Nilitoka Kisii jana kwa sababu nilitaka nije nihudhurie, nihakikishe ya kwamba nimeona kiongozi wetu wa miaka mingi kweli aliondoka, na niamini ya kwamba imetendeka.
Alituongoza vyema na akatuachia mwelekeo mzuri.
We caught up with Esther after she had viewed the body.
Enyewe nimeona mwili wa marehemu rais wetu Toroitich na nimefeel huzuni kabisa.
Like many others like her, today it will be the first and last time they ever get to see Mzee Moi in person. Timothy Otieno, KTN News.